Mtazamaji, kama utakuwa na kumbukumbu, ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka jana 2022 ambapo mtoto Gift Safari ambaye wakati huo alikuwa na miaka 3 alikuwa na uwezo wa kutambua majina ya viongozi mbalimbali na akawa amepata ufadhili wa masomo na kuelekea pale jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza masomo. Lakini jambo ambalo limenifanya nifike hapa tena nyumbani kwao ni baada ya mamake mzazi na Gift kuanzisha kituo hiki cha nursery kwa maana ya Agape Nursery School, ikiwa ni sehemu tu ya kuappreciate mchango wa mtoto mdogo kabisa Gift ambaye alikuwa na uwezo wa kutambua majina ya viongozi mbalimbali. Sasa nimefika tena nyumbani kwao na Gift, mtaa wa Busenga, kata ya Buswelu hapa Ilemela jijini Mwanza kwa ajili ya kufuatilia maendeleo ya mtoto Gift, lakini pia na hiki ambacho unakitazama hapa nyumbani kwao. Naitwa GB Pazo na hii ni BMG Online TV. Mbele yangu ni Mama Gift.
Karibu sana, karibu sana.
Asante Mama Gift, habari za siku?
Njema sana, tunamshukuru Mungu, hatujambo.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Kwa wasio kufahamu Mama Gift, wengi wanajua tu Mama Gift, Mama Gift. Unaitwa nani?
Naitwa Mary Edward Liandi.
Na wewe ndiye ambaye pia uliweza kuvumbua kipaji cha mtoto wako kwa kuanza kumuuliza majina ya viongozi mbalimbali.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunakumbuka Gift alipata ufadhili wa masomo akaelekea Dar es Salaam.
Ndiyo.
Ilikuwa mwaka jana. Alielekea shule gani?
Alielekea shule za Alfa zilizoko Kunduchi jijini Dar es Salaam, kitongoji cha Madini.
Na masomo yake yanaendelea vyema huko?
Masomo yanaendelea vizuri, amepiga hatua kubwa.
Yuko hatua gani?
Yuko chekechea tu mpaka hivi sasa, ila kiwastani hatua alionayo ni kubwa sana.
Aha.
Kwa vile umekuja we mwenyewe utamuona.
Nimeambiwa ana likizo fupi sasa
Ana likizo fupi sana sana.
ya wiki moja. Gift sasa ana miaka 4
Ana miaka 4.
na ameshazoea mazingira ya Dar es Salaam sasa, maana mtoto mdogo ukimweka mbali na mama kuna kitu kipindi kile anapata ufadhili alikuwa anaonekana hataki kutoka karibu na wewe.
Ndio, hata kwa hivi sasa unapokuwa ukimpeleka anakuwa analia, lakini ukishatoka anazoea mazingira.
Aha. Sasa Mama Gift, labda tusogee tuanzie hapa. Tunaona kuna mabadiliko kidogo hapa nyumbani na tufafanulie wazo hili lilikujaje pengine la kuanzisha sasa kituo hiki kwa ajili ya masomo ya awali kwa wanafunzi?
Mara baada ya kupata ufadhili kwa mtoto wangu Gift Safari, niliona ni vyema nianzishe kituo kidogo hiki cha elimu kwa ajili ya kumjengea mazingira mazuri mtoto Gift anapokuja nyumbani wakati wa likizo, ili akifika nyumbani na penyewe ayaone mazingira yanafanana na shuleni. Mara baada ya kufungua hiki kituo kidogo cha elimu hapa, nikapata uhitaji kutoka kwa majirani wenzangu wanaonizunguka, nao wakaomba pia watoto wao waweze kupatiwa malezi. Ni kituo
Kwa hivyo hapa sasa ni kituo, elimu gani ambayo inatolewa hapa na tusikie mnaotoa elimu hii ni wewe peke yako ama una wasaidizi wengine?
ninaotoa elimu hapa niko mimi pamoja na wasaidizi wengine wawili. Tunatoa elimu ya awali, tunao baby class, tuna prep 1 na tuna prep 2. Ndio elimu tunayoitoa hapa.
Hongera sana Mama Gift. Tunaona ni uwekezaji ambao kwa kweli ni mzuri tukilinganisha na ilivyokuwa hapo awali. Kuna mdau yeyote pengine alikushika mkono Mama Gift ama ulijichanga wewe mwenyewe na familia yako?
Sijapata mdau wowote wa kunishika mkono, nimejichanga tu mimi mwenyewe pamoja na familia.
Aha. Mpaka sasa kituo kilianza mwaka huu ama mwaka jana?
Kimeanza mwaka huu mwezi wa 3.
Na una wanafunzi wangapi hadi sasa?
Mpaka hivi sasa nina wanafunzi 20.
Aha. Ambao wanapata hapa elimu na wanachangia gharama kidogo ama umefanyaje utaratibu?
Gharama wanayochangia, wanachangia gharama kidogo tu, wanalipa shilingi 15,000, lakini ndani ya 15,000 hiyo ninawapatia breakfast
Kwa mwezi hiyo ambayo ni affordable kabisa.
kwa mwezi.
Haya Mama Gift, hii ndio ofisi yako eh?
Hii ndio ofisi, karibu ofisini.
Tuingie ofisini kidogo mtazamaji. Agape Nursery School. Tunaweza tukaona mtazamaji, kwa kweli Mama Gift anastahili pongezi. Amepambana sana, na kama wewe ambao unatazama basi Sio vibaya ukimsapoti Mama Gift kwa ajili ya kituo hiki, siku moja tuone kinakuwa kituo kikubwa zaidi. Picha mbalimbali hapo, marais wetu ambao wamewahi kuwa viongozi wa Tanzania, Mheshimiwa Benjamin Mkapa, Jakaya Mrisho Kikwete, Mwalimu Nyerere na wengine wengi tunaona wako hapa. Dr. Ali Haji Mwinyi, Dr. Benjamin yuko hapo, Dr. Samia, Dr. Jakaya Kikwete Magufuli, okay. Haya, kwa hiyo hapa ndipo ofisini Mama Gift
Hapa ndio ofisi ndogo.
ambayo inatumika kwa ajili ya, tunaona una vifaa vyote muhimu kwa ajili ya huduma ya elimu ya awali.
Ndio.
Okay. Sawa, sasa tuelekee darasani.
Karibu.
Mama Gift, sasa tupeleke darasani tuweze kujionea
Karibu, karibu.
mandhari haya kwa ajili ya kinachopatikana hapa. Hii ni Agape Nursery School, nyumbani kwao na mtoto Gift. Hodi wanafunzi. Ehe, amjambo. Good afternoon. Good afternoon.
Afternoon.
Gift, mambo?
4, 5, 6.
How are you? Are you okay? Mtazamaji, tunamuona Gift na wanafunzi wengine. Haya watoto wazuri, tukae. Ehe, kama ambavyo unaona muonekano huu wa darasa ulivyo na zana muhimu zote kwa ajili ya ufundishaji tunaziona hapa kwa ajili ya wanafunzi hawa. Ikiwa leo ni Septemba 4 mwaka 2023.
Naweza nikakuinulia mwanafunzi mmoja kwa ajili ya kusoma.
Sawa.
Karibu Vita.
Kuna mwanafunzi mmoja anakuja hapa sasa kwa ajili ya kutusomea kilichoandikwa hapa.
Captain, soap, window, onion, maize, umbrella, orange, lemon, lion, radio, queen, tractor, ice cream, goat, count, it, aeroplane.
Wow, mpigieni makofi.
Baraka, usome na wewe Kiswahili.
Mtazamaji, unaweza kuwa unaona.
Soma Kiswahili Peter.
Ehe. Sasa mmoja wa wanafunzi wengine walioko hapa ni Baraka. Kama unamkumbuka Baraka, ni hivi Baraka ndiye mkubwa ama ndiye mdogo Mama Gift?
Soma. Ndiye mkubwa, ndiye mkubwa.
Okay, kwa hiyo ni kaka yake na Gift. Ngoja tumsikilize na yeye.
Soma.
Ba, be, bi, bo, bu. Basi, baba, babu, bata, bubu, bali. Da, de, di, do, du, dua, dua. Dada, da, dali, dada.
Haya, soma hapa pa mwisho.
Fa, fe, fi, fo, fu. Fagio, fyeka, fyonza.
Haya, soma huku, malizia.
Ga, ge, gi, go, gu. Gauni, gogo, gari, gunia, giza.
Wow, hongera sana, tumpigie makofi. Mtazamaji, unaweza kuwa unashuhudia darasa hili la awali kabisa ambalo limeanzishwa hapa nyumbani kwao na Gift kwa ajili ya kuandaa wanafunzi wakiwa wadogo kabisa kuendelea na masomo yao.
Okay, count 1 up to 100.
Tusikilize kidogo hapa.
Count 1 up to 100.
1, 2, 3, 4, 5, 40, 41, 42, 43, 4.
Sawa. Kwa hiyo Mama Gift sasa hapa ukitamani kwa ajili ya kuboresha zaidi huduma hii ambayo unaitoa hapa, kitu gani ambacho ungependa kuiambia jamii lakini pia hata serikali kwa ajili ya umuhimu wa kituo hiki?
Umuhimu wa kituo hiki, kwanza mapungufu ninayoyaona, darasa kwanza nililonalo ni dogo. Darasa ni dogo sana, halafu nina mapungufu ya Choo. Choo mpaka hivi sasa tunatumia ni kimoja.
Kwa hiyo angalau kama ungepata mdau wa elimu akasema sasa anaunga mkono jitihada hizi, ingekuwa jambo jema.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Haya, asante sana. Tunaweza tukaongea na Gift sasa. Gift? Gift bado anakumbuka yale majina ya viongozi mbalimbali?
Ngoja nimuulize tu, kuna vitu vingi sana navyo.
Aha. Tumsikie Gift pengine sasa. Ehe, unataka kumuuliza?
Ndio, ngoja nimuulize tu hapa.
Aha. Sawa.
President of Tanzania,
Samia Suluhu Hassan,
President of Kenya, President of Kenya,
William Ruto,
loud please. President of Kenya, President of Uganda,
William Ruto, Yoweri Museveni,
President of Zanzibar,
Hussein Mwinyi,
President of Burundi,
Evariste Ndayishimiye,
President of America, President of Russia, President of Rwanda, President of Zambia,
Joe Biden, Putin, Paul Kagame, Tete Rama,
President of Ghana,
Nana Akufo-Addo,
President of Mozambique,
Filipo Nyusi,
President of South Africa,
Cyril Ramaphosa,
President of Ufaransa,
Emmanuel Macron, Xi Jinping,
President of China, President of Nigeria,
Mohamed Buhari, Tshisekedi,
President of Congo, President of TFF, President of FIFA,
Wallace Karia, Gianni Infantino,
the Head Secretary of United Gentile,
Antonio Guterres,
Prime Minister of Tanzania,
Kassim Majaliwa, Kassim Majaliwa,
Inspector General Police.
Camillus Wambura, Tanzania.
Our country is Tanzania national language is
Swahili.
national flag.
National flag has four colors: white, yellow, blue, green, blue, black.
Tanzania has
Tanzania has three big lakes. Lake Victoria, Lake Tanganyika, Lake Nyasa.
The first president of Libya. The first president of Libya.
Nana.
The first president of Libya. The first president of Libya. Haya.
Hiyo ameisahau, muulize chat.
Mazingira ni nini?
Kitu chochote kinachotembea.
Mfupa unaofunika ubongo unaitwaje? Mshipa wa fahamu unaitwaje? Mshipa wa fahamu unaitwaje?
Fuvu.
Mto mrefu barani Afrika ni mto gani?
Tonali.
Filamu aliyozindua Rais Mama Samia inaitwaje?
Loyotoa.
Toa sauti basi. Filamu aliyozindua Rais Mama Samia inaitwaje?
Loyotoa.
Taifa la kwanza kupata uhuru ni taifa gani?
Uingereza.
Viumbe hai ni nini?
Japo na
Dunia ni nini? Tuko katika sayari ya ngapi?
tatu.
Haya, tumpigie makofi Gift. Haya, hongereni watoto wazuri.
Jitambulishe. Haya, jitambulishe.
Haya, jitambulishe, introduce yourself Gift.
My name?
My name is Gifty Safari.
Loud.
My name is Gifty Safa. I am 4 years old.
Haya, nani ambaye anatamani kuongea anyoshe mkono? Nani anatamani?
Innocent, Innocent njoo.
Ngoja nimfuate hapo hapo. Innocent yuko wapi?
Huyo.
Ehe, Innocent ujitambulishe, unaitwa nani?
My name?
My name is Innocent Sado.
My name?
I'm a good boy, 5 years old. I'm 4 years old. I want to be a pilot.
Wow. Ehe. Mwingine?
My name is John Rashidi. I am a good boy. I am 5 years old. I wanted to be a teacher.
Wow, a teacher. And you?
My name is Travis Ponte. I'm 5 years old. I wanted to be a captain.
Wow, captain. Haya watoto wazuri, muwe na masomo mema, kila la heri eh? Msome kwa bidii.
Semeni asante.
Haya. Wow. Haya, mtazamaji, umeweza kuona darasa hili la Watoto hawa kutoka kituo hiki cha Agape Nursery School ni kituo binafsi ambacho kimeanzishwa hapa mtaa Busenga, kata ya Buswelu, manispaa ya Ilemela, jijini Mwanza. Kumbuka wazo hili lilikuja baada ya mtoto Gift Safari kuwa na kipawa cha kutambua majina ya viongozi mbalimbali, na Mama Gift akaona sasa ni vyema aandae mazingira haya hapa nyumbani kwa ajili ya watoto wengine kunufaika na elimu hii. Kama ambavyo umemsikia Mama Gift pia ameomba kwamba kama kuna mdau anaweza akamuunga mkono kukawa na vyoo zaidi tofauti na sasa ambapo kinatumika choo hiki kimoja kwa wanafunzi wote. Kwa hivyo anahitaji aweze kupata sapoti zaidi ili kuongeza huduma zaidi, kwa sababu wanafunzi hapa tumesikia ni zaidi ya 20 Mama Gift. Kwa hivyo kupatikana mdau akaongeza zaidi atakuwa amemsaidia Mama Gift, lakini pia kuisaidia jamii ya watoto wanaosoma hapa. Haya ndiyo mazingira tu japo kwa ufupi hapa nyumbani. Mama Gift, ulitaka kutuonesha kitu gani kingine?
Nilikuwa naonyesha bembea, kuna bembea hizi na zingine zile kule wameshapanda watoto.
Aha. Sawa, hii zote ni mazingira. Mazingira yako vizuri kwa sababu pia ni salama Mama Gift, naona kuna fence hapa, kwa hiyo hata namna ya kukaa kwa usalama na watoto inakuwa ni nzuri zaidi. Unaweza ukawa unaona mtazamaji. Wanasema mwanzo ni mzuri kwa kweli, huu ni mwanzo mzuri. Na Gift sasa kwa ufupi amefanyika baraka pia kwa watoto wengine. Hili ndilo jambo jema na la kujivunia zaidi. Kama ambavyo unaona. Hakika haya ni maendeleo mazuri na inatia hamasa kiukweli. Sasa Mama Gift, wakati tunaelekea mwishoni kufunga kipindi chetu, kwa wale ambao wangetamani kuendelea pengine kusapoti ama kutoa hata ushauri wa hali na mali, wanaweza kuwasiliana nawe kwa namna gani?
Wanaweza wakatumia namba ya 0753361575.
Hayo ni mawasiliano yako kwa ajili ya ushauri na maboresho mengine mengi.
Ndiyo.
Tukushukuru sana Mama Gift na hongera sana kwa wazo hili. Pengine kitu ambacho mtazamaji angetamani kujua, unaonekana pia unatamani sana mambo haya ya ufundishaji. Uliwahi kuwa mwalimu mama?
Nilipita katika chuo cha ualimu lakini nilikosa muendelezaji.
Aha.
Kwa hiyo sikumaliza, yani kimsingi sina cheti cha ualimu.
Uliingia chuoni lakini hukuhitimu kutokana na changamoto tu mbalimbali. Kwa hiyo kwa sababu ufundishaji huko kwenye damu, ukaona ni vyema sasa angalau utumie nafasi hii kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa.
Ndiyo.
Tukushukuru sana mama.
Haya, asante.
Haya, tumemsikia Mama Gift na ameweza kuzungumza. Kwa hivyo hiki anachokifanya ni kitu ambacho ilikuwa ni sehemu ya ndoto yake. Alienda hadi chuo cha ualimu, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kuhitimu. Na kwa sababu ufundishaji ilikuwa ni kitu ambacho kiko katika maisha yake, aling'amua kipaji cha mtoto wake Gift ambacho ana uwezo wa kukariri tuseme majina mbalimbali, yanaweza yakawa ya vitu ama viongozi mbalimbali. Na baada ya wadau elimu kumuona Gift wakampa ufadhili akaenda Dar es Salaam. Lakini Mama Gift akasema hapana, hapa nyumbani pia niwe na kituo hiki niwasaidie na watoto wengine. Gift akija wanajumuika pamoja, akirudi shule Dar es Salaam huku anaendelea na kufundisha watoto wengine. Hili ni jambo jema. Niseme kwamba sina la ziada hadi wakati huu kutoka hapa mtaa wa Busenga, kata ya Buswelu, manispaa ya Ilemela, jijini Mwanza. Naitwa GB Pazo, ulikuwa ukiitazama BMG Online TV.